Acha wapendwa, tujifunze mafundisho yetu inayosema ni tofauti mbili ya wivu na chuki. Na hii tofauti mbili ya wivu na chuki, wivu na chuki ni mume na mke, chuki ni mke, wivu ni mume. Haziishi nje ya watu, ila zinaishi ndani ya mioyo za watu. Ni vidudu ambavyo shetani amevipanda kwenye mioyo za watu. Haijalishi uko Mkristo, haijalishi uko mtumishi, haijalishi uko pastor, ni mbegu ambazo shetani amezipanda bado ukiwa tumboni. Sasa ukiwa Mkristo ni jina kubwa, inaua hizo mbegu za Ibilisi, inapanda mbegu nzuri za amani, upendo na furaha. Sasa alama ya mtu ambaye zimemkumba hizo mbegu za Ibilisi, wa kwanza ni mtu wa wivu. Mtu wa wivu hataki kuona ukifanikiwa, hataki kuona ukijenga manyumba, hataki kuona ukijitoa kanisani, hataki kuona kitu chochote ambacho ni chako. Anaumizwa sana mtu wa wivu. Sasa mtu wa pili ni mtu wa chuki. Mtu wa chuki hataki kuona ukisifiwa, hataki kuona ukicheka, na kila unachokifanya kinamuumiza sana mtu wa chuki. Hataki kuona mke na mume wakipendana. Anataka wakati wako wote ikuwe ya machozi, anataka wakati wako wote ikuwe ya uchungu, anataka asikie umekufisha, anataka asikie umehomba, anataka asikie umepoteza, anataka asikie umesalitiwa na marafiki, umesalitiwa na mke, umesalitiwa na mchumba, umesalitiwa kwa ndoa, umehomba, umerudi nyuma kimafanikio. Ni mtu wa chuki huyo. Watoto wao watatu sasa, mtoto wao wa kwanza ni zambi, mtoto wao wa pili fitina, mtoto wao wa tatu ugomvi. Zambi, mtoto wao wa kwanza zambi, uzaa mtoto mmoja ni mauti. Fitina inafanya mtu kukupangia mabaya, na japo hauna shida na yeye, anaanza kutafuta kwa mamihali, anaanza kutafuta kwa makonfli, japo hauna shida na yeye. Mwisho inazaa uchawi na buuaji, fitina, ugomvi. Mtoto wao watatu ugomvi, ubomoa makanisa, ubomoa unyumba. Mtu wa ugomvi kinywa chake hakinene maneno mazuri, maisha yake ni kivunja moyo kwa wengine tu. Mtu wa ugomvi huleta mapigano katika safari, katika shule. Sasa unafiki nayo inatoka wapi? Unafiki ni baba wa imani wa wivu na chuki. Kama Abrahamu baba yetu wa imani alizaa Isaka na Ishmaeli. Unafiki ni siri, hauonekane kwa uso wa watu. Ukiongozwa na chuki na wivu, setadire utakuwa mnafiki, setadire utakuwa wawivu. Ukiwa na hizo mbegu, ukiwa na hivyo vidudu, hata waseme wewe ni papa wa Roma, make wewe utakuwa msaliti tu. Sasa usaliti nao inatoka wapi? Mwisho wa wivu, chuki, unafiki, mtu ugeuka msaliti. Mnaweza nunua na mtu kitu kwa sababu ya usaliti, anakutoka na kugeuka, anasaliti, anasema acha niue huyu mtu sababu hiki kitu tulichonunua na yeye, acha nimuue nikiwe changu. Hiyo ndiyo usaliti. Usaliti inatembea na tamaa. Mtu anaweza tamani kazi yako, mtu anaweza tamani pesa zako, mtu anaweza tamani biashara zako, mtu anaweza tamani nyumba yako, mtu anaweza tamani mchumba wako. Ndo kwa maana usaliti ikitokea kwa mtu, mtu enda kuchonganisha hata kwenye kazi. Ndo kwa maana msaliti hakumbuki mema. Haijalishi umemsaidia chapata gani, haijalishi umemwokoa chapata gani, msaliti akipanga kusaliti anakusaliti tu. Ndo kwa maana ukijijua wewe ni Mkristo, ukijijua wewe ni mtumishi, ukijijua wewe ni pastor, ukijijua wewe ni mhubiri mkubwa, kama katikati yako, katika moyo wako kuna hizo mbegu, iye setadiri, hautaona ufalme wa Mungu. Setadiri inabidi uje utubu, inabidi uende utafute Mungu, inabidi utoshe hivyo katika wewe, kwa sababu Wakristo na wapagani wote siku hizi ni sawa. Umekuta wapagani wamekuwa wachoyo, Wakristo wamekuwa wachoyo, wapagani wamekuwa wawezi, Wakristo wamekuwa wawezi, wapagani wamekuwa washerati, Wakristo wamekuwa washerati, wapagani wamekuwa walevi, Wakristo wamekuwa walevi, wapagani wamesema uongo, Wakristo wamesema uongo. Acha usaliti. Ukiamua kutumikia Mungu, tafuta Mungu kwa kweli na haki. Ukiamua kutafuta Mungu, tafuta Mungu kwa kweli na haki. Maisha yako itafunguliwa, maisha yako utashuhudia. Lakini ondoa usaliti katika wewe, ondoa. Na tujifunze kusamehe wapendwa, tujifunze kusameheana, tujifunze kurehemuana, tujifunze kuishi kwa pamoja. Sisi ni watoto wa baba moja, sisi ni ndugu wapendwa. Basi Mungu atusaidie sana.
Na Mungu aturehemu, tujue kukumbuka makosa yetu, kwa sababu wanadamu waleo hawakumbuki makosa yao, yaani hawaoni makosa yao, wanaona makosa ya wengine. Basi niti mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, zinatimia ndalaire. Mungu awabariki watoto wa Betsaida. Amen.